Min anwa'i albuka, katika aina za vilio ambazo amezitaja Ibn Qayyim rahimahullah, buka'u an-nifaq. Hadha naw'u sabi', buka'u an-nifaq, kilio cha kinafiki. Kilio cha kinafiki sana sana kinakuwa katika mambo masail ya kidini. Masail ya kidini. Kilio cha kinafiki yani kama wale munafiqin wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa wanajifanya wanalia, ili hali na ukweli ni kwamba la yabkun, walikuwa hawalii. Ili zilikuwa ni acting, ni drama, wanafanya mambo ya acting, wanaonekana kama wanalia, lakinnahum la yabkun wa inma yatabakau, wanajiliza kama yabkun. Bukau nifaq, kilio cha kinafiki kinaweza kuwatokea baadhi ya wanadamu, baadhi ya watu, pengine labda kwa ajili ya kuwaonesha watu, labda kama ambaye ana khushu' nyingi sana, au labda ana khashia nyingi, au ana uchaji Mungu mwingi sana. Kwa hivyo aona ni fursa hii mimi watu waone kwamba nalia, ili hali ma yabki, ma yabki. Hadha buka nifaq. Naam. Kadhalika min anwa'i al-buka النوع الثامن بكاء المستعار, kilio cha kuazimwa au cha kukodisha. Kilio cha kuazimwa na kukodishwa ghaliban hii ilikuwa ni ada za jahilia, lakini kwa masikitiko mpaka leo kilio ay sampuli hii iko bado katika jamii, katika baadhi ya jamii za watu. Yani kuna watu wanaoletwa kukodishwa au wanaazimwa makhsus ili kuja kulia, na watu hawa huletwa katika matanga, wanaletwa katika matanga. Kuna watu wengine wanaletwa kuliza wenzao, kisha wengine huletwa kuwachekesha, kama vile alivyosema mshairi akiwa yuamponda mshairi mwenzake katika zile hija za shuara. Mmoja amwambia mwenzake Farazdaq, amwambia wa mithluka yu'ta min biladin ba'idatin liyudhhika rabbati alhidad albawakia, mfano wako wewe ni mfano wa yule ambaye huletwa katika matanga ili kuwachekesha wale walioazimwa na kukodishwa, kina mama walioazimwa na kukodishwa kulia. Sasa baada washafanya kazi yao ya kuliza watu na wao wakalia na kuliza watu, kisha uletwa mtu wa kuwachekesha. Ndio huyo mshairi akawa yomfanyia hija yule mshairi mwenzake, mwambia wa mithluka yu'ta min biladin ba'idatin liyudhhika rabbat alhidad albawakia. Ashahid ni kwamba hii ni buka almusta'ar ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aina ya kilio kama hiki akakitolea hukumu ya kwamba watu hawa wanaolia kwa namna hii wanalaaniwa. Laana Allahu azza wa jal, miongoni mwa wale aliowalaani an-naiha. An-naiha ni yule anayelia kilio cha kuazimwa kama hivi. Niyaha ni kilio cha matanga, wale walio katika matanga ambao wanaletwa kwa malengo kama hayo. Na zamani nilikuwa nikifikiri ni wanawake peke yao, kumbe baadaye nikaja nikajua hata waume pia wako katika baadhi ya jamii, watu ambao ni trained, hii ni kazi yao. Wanaletwa pahali, ni watu kadhaa wanakuja, wakija matangani pale, kwa hivyo wao wanaanza kulia ili wawalize wale walioko pale katika matanga. Anau tasi, aina nyingine ya kilio ni bukau almuwafaqa. Bukau almuwafaqa ni kilio cha kuwafikiana, bimaana mtu yuko pahala ambapo watu walia, yeye hajui wala haelewi kwa nini watu walia. Fayabki liyuwafiqa albakin, kwa hivyo na yeye pia inabidi alie ili afikiane na wale wanaolia. Lakini lau suil, akiulizwa mbona bana wewe walia, mimi hata sijui, mimi naona jamaa walia na mimi nalia, hata sijui kwa nini mimi niko nalia. Mithali, mfano wake inaweza kutokea katika sala.
Imamu labda amesoma aya nzito, ndani yake kuna wasf al-adhab, ndani yake kuna wasf al-hisab, ndani yake kuna taswira ya yawm al-mahshar, kaifa yaqumu an-nas li rabbil alamin yawma yuhshar an-nas yawm al-qiyama ala ardhi al-mahshar. Taswira kama hizi mtu akizileta katika akili yake na fahamu yake, ikawa kama wewe waona sasa upo katika hali kama ile, tabki, mtu analia na akajizuia na mpaka kilio kikawa kinatoka, anajaribu kukibana lakini kinamtoka kile kilio. Sasa pengine yule aliyoko amesimama na yeye, ma yafham huwa, yeye haelewi zile aya ambazo zinasomwa za Qur'an, lakini kwa kuwa ameona hapo mwenzake huyu jamaa yualia, na yeye pia naye akaathirika na kile kilio, fabaka ma'ahu, baka ma'ahu. Na ushahidi wa maneno kama haya ni kuwa baada ya swala, baada ya kutoa salamu, aweza kumuuliza mbona ulikuwa walia? Na yeye alikuwa yualia pia, lakini alikuwa hajui. Amuuliza huyu anaelia, lesh kunt tabki? Kwa hivyo amueleze, mimi nilikuwa nalia kwa sababu ya taathiri ya yale maneno mazito ya Allah subhanahu wa ta'ala nilikuwa nikiyasikia na yalikuwa yakisomwa. Fahadhihi kulluha anwa' na aqsam albuka dhakaraha al-allama Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah katika Zad al-Ma'ad.